Ya, unaambiwa kuna ripoti mpya zinaonyesha kuwa iPhone 17 Pro Max zitakuwa na muundo mpya kabisa. Baadhi ya iPhone 17 Pro zitakuwa na matilio ya aluminium badala ya titanium. Sio iPhone Pro zote ambazo zitakuwa titanium, bali Apple inapanga kutoa model za aluminium na titanium. Ni kwa mara ya kwanza Apple inaweka frame za aluminium katika iPhone Pro. Hapo mwanzo ilikuwa ni frame inaonekana nyepesi sana, ilikuwa katika iPhone ambazo sio Pro. Kamera za iPhone itabadilika muonekano wote, pia haitakuwa kioo tena, bali itakuwa ni frame za aluminium inayozunguka lenzi ya kamera, lakini bado nyuma ya iPhone itabaki kuwa glass ili kuruhusu mfumo wa wireless charging. Zipo tetesi na ripoti zinaonyesha ikiwa iPhone 17 Pro itakuwa na muonekano kama wa Google Pixel. So kwa hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, so tunafahamu nao Google Pixel na iPhone ni baadhi ya kampuni ambazo zinafanya vitu vyake kwa uweledi mkubwa sana. So kama utakumbuka pia Google hawezi akashare kitu chochote kwenda kwenye iPhone. Yani inamaanisha hivi, ikiwa labda una short videos ambayo umeirekodi kwa simu ya Google Pixel, hauwezi ukaisendi kwenda kwenye simu ya iPhone. Ni vitu ambavyo vimekataliwa kutokana na hawa watu, inaonekana ni kampuni mbili zenye ugomvi wa kibiashara ndani yake. So vitu kama hivi hapo. So kwa hiyo pia kama unavyojua tena, kuna baadhi ya watu wanadai kuwa iPhone kuna baadhi ya vitu ameendelea kukopi kutoka kwa Google Pixel, vitu kama hivi hapo. Lakini hii pia iPhone 17 Pro Max inavyodaiwa itakuwa na baadhi ya vitu ambavyo inasemekana kama wamekopi kutoka kwa Google Pixel. So hizi ni kampuni mbili ambazo zinashindana sana, na kama mtu akiweka status kwa simu ya Google Pixel, basi mtu wa iPhone aweze akaiona status ya huyo mtu, ila sana sana atakuwa anaona blur tu. Hivyo ndivyo kwenye hizi kampuni mbili za simu za mkononi ambazo zinaendelea kufanya poa. So suni unaambiwa iPhone 17 Pro Max itazinduliwa ikiwa na muonekano tofauti kama unavyoweza kuona hapa kwenye hii picha. Huu ni mfano. So unaweza nikasema tayari simu imetoka, lakini bado rasmi kutangazwa tu. Ya, nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Pia usiache kutembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram tunatumia Umenyaga TV, TikTok pia Umenyaga TV, YouTube pia Umenyaga TV. Pia unaweza ukatembelea Facebook page yetu kama Umenyaga TV. Ya,